Kuna sakata kubwa linaendelea Marekani kati ya kampuni ya AI inayoitwa Anthropic na serikali ya Marekani chini ya dingi yake shishi Donald Trump. Kwa juujuu unaweza ukadhani ni ugomvi wa kawaida wa biashara, lakini kiuhalisia ni ugomvi kuhusu nani ana mamlaka juu ya akili ya mashine. Na hii ni stori kubwa sana kwa sababu AI inaingia vitani kwenye intelligence, kwenye propaganda na kwenye kufuatilia watu. Leo nitakuelezea mambo matatu. Moja, AI ya Anthropic ni nini na inatumikaje? Na pili, Claude ni nini kwa lugha nyepesi? Na tatu, ni kitu gani hasa ambacho jeshi linataka kufanya na hii AI hadi kuzua huu mgogoro. Naitwa Grayson Gideon. Asante kwa wote ambao mnaisupport hii channel. Naona comments zenu na pia naona tunaelekea ile namba yetu tunayoitafuta, 100,000 subscribers. Kwa hiyo share pia na wengine ambao unahisi watapenda hiki ambacho unakipata hapa. So tuanze na sehemu ya kwanza. Anthropic ni nani? Hawa wauni. Anthropic ni kampuni ya AI ya Silicon Valley, Marekani. Bidhaa yao kubwa inaitwa Claude AI. Claude ni aina ya AI chatbot kama ChatGPT, lakini tofauti yake ni Claude imesukwa kuwa salama zaidi kuliko ChatGPT na yenye kile wanaita guardrails. Guardrails maana yake ni nini? AI ina mipaka ya vitu ambavyo hairuhusiwi kufanya. Kwa mfano, inaweza kukataa kupanga shambulio, kutoa mbinu za kijasusi, kusaidia silaha zinazojiendesha. Mfano, DeepSeek ya China, ukiuliza kuhusiana na Tiananmen Square Massacre, utagundua majibu yake yamepunguzwa, itakuwa inazunguka, yani haiwezi kukupa ili jibu kwa sababu imeshawekewa hiyo guard rail yake. Nadhani hata ukichati kwenye ChatGPT utagundua kuna baadhi ya maswali inakataa kukujibu. Kwa hiyo zile ndo zinaitwa guard rails, na hapo ndipo tatizo linapoanzia. Na kama unafuatilia episodi zetu za nyuma, tuliwahi kukuletea zamani sana kuhusiana na jinsi ambavyo hizi kampuni za teknolojia sio kile ambacho tunakifahamu.
Kumbuka sisi tunaona kama ni Google ya kusearch kwenye simu na Amazon kama kampuni ya kufanya delivery majumbani na Marekani na kuuza vitu online. True story, mwaka huu 2021 mwezi Oktoba, wafanyakazi kadhaa wa kampuni ya Amazon waliibuka na kutoboa siri ya kile kinachoitwa Project Nimbus. Hii Nimbus ndo nini tena? Well, Israeli walikuwa wanataka cloud system fulani ambayo itatumika kwenye kompyuta kama app au software, lakini matumizi yake ni ya kijeshi, na hiyo kazi malipo yake ni dola bilioni 1.2. Hizo ni trilioni kadhaa za kibongo. Nadhani sasa umeelewa, sio app tu ya kawaida, ni jambo zito, na wapuliza filimbi wanasema Israel iliwapa Amazon mpunga wote huo. So hao wafanyakazi nadhani umeona wanapambana na dili kubwa kuliko wao. Wameandika waraka wao na stories zimehit duniani, lakini Mario anasema bia tamu ila pesa tamu zaidi. Dili linaendelea. Kwa mujibu wao, hilo dili lilisainiwa wiki ile ile ambayo Israeli ilidondosha mabomu na mvua za shaba kwenye eneo la ukanda wa Gaza na kuwaua watu 250 pale pale. Ndani yao walikuwepo watoto 60. Imagine, eneo moja watoto 60 mnawapoteza, na mnajua ni jeshi la nchi fulani na sio magaidi au watu wasiojulikana. Wakati mkiwa kwenye majonzi, mnapata habari kwamba Amazon kule wamelamba dili la dola bilioni 1.2 kutengeneza kitu cha kuwashughulikia zaidi. Hiyo feeling yake wanaoishi nao ni Wapalestina kwa sasa.
Nadhani umeona, na huo ni uthibitisho kwamba ukirudi nyuma kwenye hii channel kuna vitu vingi sana utaelewa ambavyo labda hukuwahi kupay attention, na tulikuletea pia kuhusiana na Elon Musk alivyo na nguvu kwa sababu ya hii teknolojia. Sasa tuingie sehemu ya pili ya AI yao inatumikaje duniani. AI ya Claude inaweza kufanya mambo mengi sana. Moja, kuchambua data kubwa. Kwa mfano, jeshi linaweza kuwa na picha za satellite milioni kadhaa, mawasiliano ya redio, taarifa za intelijensia. Binadamu anaweza kuchukua wiki kuzichambua hizi taarifa. AI inaweza kufanya ndani ya dakika. Mfano, fikiria polisi wana videos 10,000 za CCTV na wanamtafuta mtu mmoja.
AI inaweza kutambua uso wake kwenye video zote. Hicho ndicho jeshi linataka. Pili, kuna ishu ya kutafsiri na kuchambua mawasiliano. AI inaweza kusoma WhatsApp, email, redio za kijeshi na kugundua nani anapanga nini, wapi shambulio linaweza kutokea. Kwa lugha ya intelligence wanaita signal intelligence analysis. Kitu cha tatu ni kusaidia kupanga operation. AI inaweza kusaidia kuamua ni drone ipi iruke, ni wapi askari waende, ni wapi kuna hatari. Sio kwamba AI inaamua peke yake, lakini ina mapendekezo ya haraka kuliko binadamu. Na hapa ndo tuingie sehemu ya tatu ya cloud ni nini. Cloud ni neno ambalo watu wengi ulichanganya. Cloud maana yake ni kompyuta kubwa sana ambazo zipo kwenye data center mbali na wewe. Badala ya kuwa kompyuta yako nyumbani, unatumia kompyuta ya mbali kupitia internet. Mfano, ukifungua Gmail, email zako haziko kwenye laptop yako, zipo kwenye server za Google. Hiyo ndio inaitwa cloud. Mfano wa kwenye maisha halisi, fikiria una mgahawa, restaurant. Kwa hiyo una machaguo mawili. Moja, ununue jiko lako kubwa au ukodishe jiko kwenye hoteli kubwa. Cloud ni option ya pili, kwamba unatumia vifaa vya mtu mwingine kupitia internet. Sasa jeshi linatumiaje hii cloud? Jeshi la Marekani lina mfumo mkubwa wa cloud. Ndani yake kuna map, ramani, kuna picha za satellite, kuna video za drones, kuna intelijensia, sasa zile taarifa za kijasusi. AI kama cloud inawekwa ndani ya mfumo huo, na hapa ndipo inapofanya kazi. Kwa mfano, drone inatuma video, AI inaangalia video, ndani ya sekunde chache inaweza kusema kuna magari 6 ya kijeshi hapa, au kuna mijegeje 60, au kuna wauni kadhaa. You know? Sasa unatumikaje vitani? AI ya Anthropic ilikuwa imewekwa kwenye mfumo wa kijeshi ambao unahusishwa na kampuni ya Palantir Technologies. Mfumo huu ndo una mix data za satellite, drones, intelijensia na ramani. Alafu AI inachambua kila kitu na matokeo yake kamanda wa jeshi anaweza kuona battlefield kwa muda halisi. Na ukumbuke ni live inafanyika hii, kwa hiyo ni kama mfumo ambao unakuwezesha kuiona vita kama movie kwenye kioo chako, kwamba nani yuko wapi, wanafanya nini, ndio kazi ya hii AI. Sasa baada ya kuyaelewa hayo, ni kitu gani kilisababisha ugomvi? Serikali ya Marekani ilitaka kitu kimoja kikubwa. Ilitaka AI ya Anthropic itumike kwa any lawful military purpose. Zingatia, any lawful military purpose, yaani matumizi yoyote ambayo jeshi linaona ni halali. Sio sheria, sio nchi, sio bunge, jeshi linaona ni halali vitani. Anthropic wakamwambia Trump, usiniambie hivyo mimi. Nope. Kuna sababu mbili zilizofanya jamaa wakakataa. Moja ni mass surveillance, ambayo hii ni AI kufuatilia wananchi wote. Kampuni ilisema hawataki AI yao itumike kufuatilia raia kwa kiwango kikubwa. Na hiki ambacho wanakikataa ndio kile ambacho tulikuletea kwenye stori ya kwanza kabisa wakati tunaizindua madini.com kuhusu Edward Snowden. Huyu jamaa ndio alifichua hiyo siri kwamba serikali ya Marekani baada ya Septemba 11 ilianza kutumia mifumo yao kufuatilia wananchi mpaka kwenye zile taarifa ambazo zilitakiwa kuwa private. Na huyu jamaa anaishi Russia sasa hivi, nadhani story yake unaweza ukaifuatilia deep ya Edward Snowden. Lakini hiki ndicho ambacho kilizua mjadala mkubwa na ndicho ambacho kumbe jeshi la Marekani lilikuwa linaendelea kufanya. Maana yake hawa jamaa hawajawahi kuacha hii tabia. Sasa hii kampuni imekataa kwa sababu inaona kabisa kijamii tutapoteza pointi tatu muhimu.
Au ikute tu labda na CEO ambaye anajielewa na ndicho kilichotokea, lakini sababu ndio hiyo kwamba hatutaki mtumie teknolojia yetu kufuatilia watu kwa sababu ni kinyume cha sheria, hata kama jeshi linahisi ni sahihi. Pili, kuna hiyo wanaita autonomous weapons. Hizi ni silaha zinazoua bila binadamu kuamua. Na kama unatufuatilia vizuri kwenye Picha Linaanza, tuliwahi kukuletea kuhusiana na hii hatari ambayo sasa hivi ndio tunaiona kwamba AI zinajifunza kutoka kwa binadamu. Kwa hiyo tunachoilisha ndicho ambacho itaweza kuamua kufanya yenyewe. Na hofu iliyokuwepo specific ni hii kwamba endapo tutaruhusu mashine zikawa zina uwezo wa kufanya maamuzi ya kuua binadamu, ni nani atalaumiwa? Maana yake ni kwamba unaituma robot, inaondoka, inafika sehemu, inaskani watu na maadui, inaamua yenyewe bila binadamu kuhusika kwamba huyu ni adui na naweza nikashambulia. Sasa wenyewe mablaza wa Anthropic wanaona kwamba mifumo yao, na argument yao ni nzito tu kwenye hili, wanasema kwamba mifumo yao hawajawa na uhakika kwamba yani bado hawajaona kama mifumo yao imemaster kiwango cha kuituma na kuiruhusu ifanye kazi yenyewe. Wenyewe wanaamini kwamba lazima kuwe na okay ya binadamu. Anthropic wanasema kwamba AI yao haitumiki kwa silaha za aina hiyo. Sasa Trump ndo akaingia kati. Baada ya Anthropic kukataa masharti ya Pentagon, dingi yake shishi akaamuru serikali zote za Marekani zisitumie teknolojia ya Anthropic tena. Inamaanisha ni kwenye hata michongo ya kawaida ya serikalini, na kampuni ikaitwa Supply Chain Risk.
This is actually insane. So Anthropic has been deemed a supply chain risk and removed from US government systems.
Ni lebo ambayo kawaida hutumiwa kwa makampuni maadui kama Huawei. Kwa hiyo ilikuwa hatua kali sana kuifanyia kampuni ya ndani. Inawezekana umesapoti hoja za Anthropic na maamuzi yao, na wananchi wa Marekani pia wanaamini hawa jamaa wana hoja za msingi, na by the way wamechukua pointi tatu muhimu sana kwa sababu ya hili, na baadhi ya watu wameanza kuulizia pia tunawezaje tukaanza tukatumia bidhaa za hii kampuni. Kwa hiyo wamepata pointi tatu muhimu, lakini ukisusa wenzio twala. Akaja huyu bwana anaitwa Sam Altman. Huyu jamaa ana msimamo kama huu, na kwenye episodi za nyuma tuliwahi kukuambia kwamba ni moja ya watu walikuwa wanafanya kampeni ya kusema kwamba teknolojia zianze kuwekewa uratibu, lakini yeye ndo kachukua hili dili. Maana yake ni kwamba kama unachukulia ni uhalifu ama ni jambo baya lilikuwa linafanyika, huduma hiyo maana yake ni kwamba itakuwa inaendeshwa na OpenAI. Kuna kipindi cha mpito ambacho Anthropic wamepewa hapo katikati, na sio cha mpito, ni kwa sababu huwezi kuondoa tu mifumo ghafla. Kama nilivyokuelezea, ni mfumo ambao una vitu vingi ambao huwezi tu kubonyeza undo afu ukainstall wa OpenAI. Kwa hiyo kuna kipindi fulani wamepewa jamaa, na wakati huo ukumbuke wametishiwa hayo mambo ya kiuchumi mengine kwamba oh, serikali msifanye kazi tena na hawa jamaa. Kwa hiyo ma CEO hapo walipo wanajitafakari kwamba wapoteze mpunga, na ukumbuke ni taifa la kibepari, watu wanafikiria kwa akili za kibepari. Je, watapoteza huu mpunga? Labda kuna kete nyingine wataona ya kula, lakini kitu kimoja for sure ni kwamba tayari dili linachukuliwa, na kama issue ni usalama wa raia, maanake sio kwamba tumepona, ni kwamba tu tumebadilishiwa silaha. Kwa hiyo kinachoonekana sasa ni kikubwa zaidi ya vile ambavyo tunakiona. Dunia inaingia kwenye mbio za silaha za AI. Kama zamani kulikuwa na nuclear arms race, kukaingia kwenye space race, sasa hivi tunaingia kwenye AI arms race. Sasa mwisho, mgogoro huu unatupa swali moja kubwa sana. Je, teknolojia kubwa kama AI inapaswa kudhibitiwa na nani? Moja, serikali. Mbili, makampuni. Tatu, sheria za kimataifa. Kwa sababu ukweli ni huu, AI inaweza kusaidia madaktari, walimu, biashara, lakini pia inaweza kusaidia kuendesha vita, kufuatilia watu, kuendesha propaganda. Na ndio maana Ugomvi kati ya Anthropic na serikali ya Marekani sio ugomvi tu wa biashara, ni mapambano ya nani atadhibiti akili ya mashine. Tukiangalia ishu ya serikali, imani dhidi ya serikali inazidi kushuka duniani kote. Pili, makampuni binafsi pia ni mjadala mwingine, kwa sababu tushaleta hapa jinsi ambavyo Elon Musk anaamua vita, ni kama kuhamisha kwenye system kuleta kwenye system nyingine ambayo ni watu binafsi ambao nao sidhani kama wana tofauti na serikali. Tatu ni sheria za kimataifa ambazo kwa sasa hivi tunaweza tukakubaliana kwamba zimesiginwa na wakubwa wenyewe. Kwa hiyo ni kama sheria za kimataifa zenyewe zipo kama boshen. Sasa dunia itajiendeshaje? Ndio tupo kwenye hiyo dilema. Sijui kama nimekusaidia kukuongezea kitu kwenye hiki ambacho umekisikia, na I hope utatufuatilia kwenye episodi zetu za nyuma, kwa sababu umegundua kuna vitu vingi tuliwahi kuviongea ambavyo labda hukuvielewa, lakini sasa hivi tunaanza kuviishi taratibu, itakusaidia. Na asante kwa kila ambayo umesubscribe. Naitwa Grayson Gideon, hii ni MDC Updates ya madini.com, taarifa na maarifa.